Na katika hizi 4% ambazo zinatolewa na serikali, vijana wengi wamekuwa ni wanufaika wa mikopo hii, na mikopo hii imesaidia vikundi vingi vya vijana wameanzisha. Tumeona kuna watu wamenunua madaladala, kuna watu wameanzisha vituo vya kufyatulia matofali, kuna watu wameanzisha biashara mbalimbali, watu wamewekeza kwenye kilimo na ufugaji. Kwa hii yote inaonyesha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais anagusa tija hasa kwa vijana. Lakini kumekuwa na changamoto ya urejeshaji wa mikopo hii hasa kwetu vijana. Pindi tunapochukua mikopo hii tumekuwa tukikumbana na kasumba mbalimbali. Kwanza, wapo ambao sio waaminifu, wanachukua fedha hizi wanaenda kugawana, wanapewa kama kikundi, lakini mwisho wa siku wanaenda kugawana na kuhakikisha kwamba zile fedha haziendi kutimiza wajibu ule ambao ulikusudiwa. Sasa jambo hili tuwaombe ndugu zetu vijana na wajasiriamali wote kwamba serikali inapotoa fedha inalenga kutatua changamoto za watu husika, lakini fedha hizo wakishazipokea wazifanyie kazi, wazirejeshe ili vijana wengine walio wengi waweze kuzikopa fedha hizo. Kwa huu ni wito ambao ninaotoa kwa ndugu zangu vijana wenzangu ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Lakini sisi kama mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tutazidi kushirikiana na serikali, tutazidi kushirikiana na vijana wote bila kujali itikadi za vyama vyao. Sisi awe kijana wa CUF tunambeba, wa ACT tunambeba, wa Chadema tunambeba, wa CCM ndo sisi ambao tunaandana ndo wenye serikali. Kwa vijana wa vyama vyote waje wachangamkie fursa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu chama hiki kwa historia yake, kwa misingi yake, ndio kijana kinachogusa na kutatua kero za wananchi, hasa sisi vijana. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tunawashukuru vijana wote wa mkoa wa Dodoma, wajasiriamali wote ambao wameweza kujitokeza kwa wingi kuhakikisha wanapata mafunzo haya. Kwa sisi kama umoja wa vijana wa CCM tutaendelea kufanya jambo hili kuwa endelevu, tutazidi kutoa huduma hii au hili ambalo tumelifanya leo bila kuchaji hata shilingi 100. Wajibu wetu ni kusimama na vijana, wajibu wetu ni kuisupport serikali, wajibu wetu ni kushirikiana na rais wetu, na sisi tunasema umoja wa vijana tutamuunga mkono rais na tunampongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya.
Vijana twende na maandiko, tuwe wabunifu zaidi. Vijana twende kwenye halmashauri na maandiko mbalimbali kwa umoja wetu, na ifike hatua basi mtu dahili wale wenye maandiko mazuri ambayo yanagusa jamii kubwa kwa mapana yake na maandiko ambayo yanatekelezeka kwa wakati na kwa uhalisia waweze kupewa hiyo support. Lakini tofauti na hapo niseme tu vijana hasa katika kipindi hiki tuko sambamba kusapoti kazi zote ambazo zinafanya Mheshimiwa Rais. Vijana hasa katika kipindi hiki kwa gharama yote tutalinda heshima ya chama, serikali na wananchi wake.